E bwana, tupo kwenye programu ya Adobe After Effects na huu ni mwendelezo tutorial namba 19. Leo nitakufundisha kwa vitendo. Nilishakuelekeza namna gani ya kuweza kutumia kamera. Kwa wale ambao walishajifunza siku za nyuma namna ya kuweza kutumia kamera movement. Tutajifunza tena kwenye kupitia tutorial hii ya logo na utaweza kufanya logo animation kama nilivyoweza kuweza kufanya mimi hapo. Japokuwa kitu muhimu ambacho nataka kukifanya au kukifahamu, sawa, ni kwamba kwenye hii logo animation nimetumia Vegas ili kuweza kutengeneza stroke animation ya stroke. Baada ya hapo huo mjongeo au hiyo movement nimeweza kutumia kamera. Naomba tuanze tujifunze kwanza namna gani ya kuweza kuitumia kamera. Nini maana ya camera movement? Tukizungumzia camera movement tunamaanisha nini? Sawa? Naomba tu pause hapa. Nita pause. Sawa, nitakuja kufungua composition nyingine ili upate kujifunza kwa ukubwa zaidi. Nitakuja kufungua composition nyingine, nafikiri nimeshaelekeza namna ya kuweza kuongeza composition au kuongeza document. Nitakuja hapa kushoto pembeni hapa, nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza itakuja hivi, naweza nikaandika jina, labda hii composition yangu nataka niite jina gani. Kwa mfano hii naweza nikaita video 2. Video 2. Then nilishakwambia frame per second tumia 24 au 25. Mimi nitatumia 24 ili video yangu au video processing iwe rahisi au iwe ya haraka zaidi. Ukitumia frame rate kubwa, maana yake video yako hata ile rendering itakuwa slow. Umeona? Kwa nitatumia 24, nitabonyeza okay. Utaona hapa nimetengeneza composition nyingine. Composition ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii hapa. Hapa nitajaribu kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukatumia camera movement. Sawa? Ni very simple. Nitakachokifanya ni hivi. Nitakuja kuplace au nitakuja kuimport logo upate kuona. Nita import logo hapa kwenye timeline. Utaibeba tu utaiweka hapa. Baada ya hapo nitaipunguza size. Maana yake nitabonyeza S kwenye keyboard nipate kupunguza size, sorry. Nitapunguza size hapa. Nitapunguza size hivi mpaka hapa. Let's say mpaka hapa. Umeelewa vizuri? Sasa kitu ambacho tutakao kukizingatia zaidi tunapokuwa tunatumia camera movement au 3D camera movement. Cha kwanza, ili uweze kutumia 3D camera movement, lazima kwanza layer ya object zako au layer ya logo au layer ya element yoyote ambapo unataka zibehave katika mfumo wa au ziweze kutumia 3D camera. Kama kuna layer ambazo unataka zitumie 3D camera, lazima kwanza hizo layer ziwe katika mfumo wa 3D. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza tunakuja kwenye layer ambazo unataka zipokee movement ya kamera, lazima kwanza uzibadilishe ziwe katika mfumo wa 3D. Layer ili kuweza kuibadilisha kuwa katika mfumo wa 3D, utakuja hapa kwenye layer, then utakuja kubonyeza hii hapa 3D, uta turn on hapa, utabonyeza tu mara moja hapa. Utakuwa tayari umeshaweka 3D. Umeshaanza kuona kwamba hapa tayari tumesha turn on 3D layer. Yaani layer yetu imeshakuwa katika mfumo wa 3D. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Sawa? Kuna namna ambavyo tunaweza tukaitumia layer ikiwa katika 3D. Nafikiri nimeshakufundisha kwenye kipindi kilichopita kwamba ukiturn on layer ikiwa katika mfumo wa 3D, maana yake kwamba position inakuwa ziko tatu, kunakuwa kuna Z index. Hii hapa inaongezeka Z index. Lakini tuki turn off 3D, maana yake Z index inakuwa haipo kwenye layer. Tuki turn on, maana yake inaongezeka hapa Z index. Lakini pia kwenye rotation tukitoa hapa sehemu ya 3D layer, tukibonyeza R kwa maana ya rotation, utaona rotation iko moja tu hapa. Lakini kitendo cha kuja ku turn on 3D layer, maana yake utaona zitaongezeka. Maana yake kutakuwa kuna X rotation, kutakuwa kuna Y rotation pamoja na Z rotation. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana mtu anapokuambia bwana layer hii ipo katika mfumo wa 3D, it means kwamba hiyo layer inakuwa ina perspective, ina properties tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaongezeka, hasa ni zile index Z. Layer inapokuwa ya kawaida haipo katika mfumo wa 3D, maana yake inakuwa ile Z Z index inakuwa haipo kwenye upande wa position, lakini pia hata kwenye rotation. Maana yake hii logo yako inashita haita rotate kwa kiwango ambacho, kwa mfano hivi, unaona haita rotate hivi. Hii ndio maana halisi ya Z index kwenye upande wa rotation pamoja na upande wa position. Umenielewa vizuri? Tunaweka 3D layer, tunaweka 3D kwenye layer ili mradi tupate position ikiwa na Z, maana yake tu tuna uwezo wa kukifanya object yetu itoke mbele kuja nyuma, itoke mbele kuja nyuma, lakini pia iweze kurotate 9, tunaita 360, iweze kurotate 360. Kwa mfano nikiturn on R, it means kwamba inaweza ikarotate hivi 360, tofauti na ikiwa haina 3D layer. Ikiwa haina 3D, it means kwamba rotation yake haita rotate, hakutakuwa kuna option ya kurotate 360 au kurotate kwenye mfumo wa Y rotation. Nafikiri utakuwa umeelewa maana ya 3D layer. Sasa tunaongeza tunapokuwa tunafanya 3D layer, layer hauwezi ukatumia kamera kama layer yetu haipo katika mfumo wa 3D. Kwanza tunatakiwa tu turn on 3D layer. Sawa, tukisha turn on 3D kwenye layer ndipo tunaweza tukaitumia kamera. Kamera maana yake nikwambie kitu kimoja. Kazi ya kamera ni kucontrol layer zote ambazo zitakuwa zina sifa ya kuwa kwenye mfumo wa 3D. Mfano, nitaduplicate hii layer, nita control D. Alafu hapa ziko mbili, nitabonyeza position, nitasogeza huku. Alafu nitapunguza size, nitabonyeza S, nitapunguza size. Hiyo huku nitaipunguzia size iwe hivi. Alafu nitabonyeza P kidogo, nitaisogeza hivi. Kisha nitaiduplicate again, nitaduplicate tena, nitaisogeza position, nitaisogeza kushoto huku, hii nyingine ikae kushoto. Ni kuonyeshe maana ya kamera. Maana ya kamera. Maanake hizi layer zote za logo zangu ziko tatu, na hizi layer zote nimeziweka katika mfumo wa 3D. Ndio maana tume turn on hapa 3D toggle switch, tumeweka 3D kwenye layer zote. Baada ya hapo nitakuja kutengeneza kamera. Sawa, nitakuja kutengeneza kamera. Na kamera, tukishatengeneza kamera au namna ya kuweza kuitumia kamera, mara nyingi huwa tunatumia hizi tools juu huku. Kuna tools hizi tatu. Hizi tools tatu hazitumiki kwa kawaida, zinatumika ikiwa kuna kamera ipo kwenye, yani ikiwa umetumia layer au ukiwa umetengeneza kamera, ndipo unakuja kutumia hizi tools kwa ajili ya kufanya movement. Nitakuelekeza, sawa? Kwa mfano, tunataka tuweze kuzicontrol hizi layer zote kwa pamoja kwa kutumia kamera. Nitatengeneza kamera hapa, nita right click, nitakuja kwenye new, then nitasema kamera. Nitabonyeza hapa. Nikibonyeza, njoo kwenye preset moja kwa moja hapa, chagua milimita 50. Napenda sana kutumia 50 milimita. Nitabonyeza okay. Sasa hivi tumetengeneza kamera hapa. It means kwamba, nisikize kwa makini, utanielewa. Nisikilize kwa makini. Kitendo cha kutengeneza kamera na hizi layer zako nyingine zikawa katika mfumo wa 3D, tayari una uwezo wa kucontrol vitu vyako vyote kwa wakati mmoja kwa kutumia kamera. Kivipi? Sawa, nitakuja kufungua hapa kamera yangu, nitaifungua hapa. Kwenye upande wa, nitafungua tena kwenye transform. Kwenye transform ndipo kuna properties ambazo ndio tutazitumia kufanya animation au kufanya movement ya zile object zetu. Kwa mfano, huku juu umeweza kuona kuna hizi tools ambazo tunaita ni camera tools, camera movement tools. Hizi camera movement tools kila moja inakuwa na kazi yake. Hii hapa unaweza kuiona, hii inaitwa dolly towards cursor. Maanake hii inakusaidia ukija utabonyeza, kwa mfano ukibonyeza hii tool, ukija hapa kwenye screen yako, kwenye video yako, utabonyeza kwa kukandamiza bila kuachia, alafu kama utapeleka juu utakuwa una move zile object zako kwenda mbele. Ukifanya hivi unapeleka object zako kwenda nyuma. Ukipeleka juu object zako zinaenda mbele, hivi unarudisha nyuma. Hiyo ndiyo kazi ya hii dolly towards cursor. Umeelewa vizuri? Hii ya mbele yake hii hapa pan, kazi yake kubwa ni kusogeza hizi object zako aidha juu au chini, wapi. Hizi kazi yake ni kusogeza. Umenielewa vizuri? Hizi kazi zake ni kufanyaje? Ni kusogeza. Hii hapa ya mbele tunaita orbit around cursor. Hii kazi yake kubwa ni kurotate object yako ile, kuirotate hivi. Na unaweza ukatengeneza motion. Sasa ukitaka utengeneze motion, sawa, ukitaka utengeneze motion kwa kutumia kamera, sawa, ili uweze kuzicontrol zile object zote ziweze kutengeneza motion kwa wakati mmoja, ni kwamba utafanya hivi. Utakuja hapa utafungua, hakikisha hii kamera yako umeifungua mara ya kwanza, umebonyeza hii arrow iliyoangalia kulia, utabonyeza hapa. Utakuja utafungua hii sehemu ya transform, utaifungua itakuwa hivi. Sehemu kubwa ambayo tunaitumia kufanya animation kwenye upande wa kamera ni point of interest pamoja na position. Mfano, nitataka ikifika sekunde, nitakuza hii timeline yangu. Ikifika sekunde let's say ya 2 hapa, nataka utaweka keyframe hapa kwenye point of interest pamoja na position. Hiyo ni muhimu unapotaka kufanya animation kwa kutumia kamera. Weka pointi kwenye position na point of interest. Hizo lazima uziweke pointi zote. Baada ya hapo utarudisha nyuma. Utakuja sasa urotate unavyotaka wewe. Mfano, mimi nitataka labda nikuze, nitakuza, tengeneza unavyotaka wewe. Nitaka nikuze, nikisha kuza alafu nakuja kuchukua hii hapa, hii orbit, nitarotate hivi kidogo. Nitarotate hivi. Niweza nikarotate hivi. Sawa? Hapo tayari utakuwa umeshatengeneza mjongeo. Kwa mfano itakuwa hivi. Itakuwa hivi. Umeona? Itakuwa hivi. Umeona? Tayari itakuwa imetengeneza mjongeo hivyo. Nitafuta tena. Kwa hiyo kumbe kwenye keyframe ambazo unazitaka kuziweka unaweza ukatumia hizi zote. Ukasema labda mimi nataka nifanye hivi, labda nataka nifanye hivi labda. Umeona? Itakuwa hivyo. Umeona? Hivyo. Umeona? Kwa hiyo hapo unaweza ukaziwekea easy easy, uka right click, ukaziwekea easy easy zote kwa pamoja, ukaja hapa kwenye graph editor utaselect hii huku, utavuta, na huku utakuja kuselect huku, utavuta. Utapata kitu kama hiki hapa. Maana yake nikifanya hivi utapata kitu kama hiki. Hiyo ndio maana ya camera movement hivi. Umeona? Kwa hiyo itaanza hivyo hivi. Itaanza hivyo hivi. Umeelewa? Yes, itaanza hivyo hivi. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya camera movement. Camera movement maana yake nini? Kamera ni kama controller. Kazi yake kubwa ni kucontrol layer ambazo zipo kwenye mfumo wa 3D. Hata kama ziko 100, zipo 1000, zote zitabehave tabia moja au action moja. Sawa? Hiyo ndio maana ya camera movement. Maana yake kwamba tunahitaji layer, idadi fulani ya layer ambazo zipo katika mfumo wa 3D ziweze kubehave tabia moja au ziweze kubehave action fulani unayojaribu kuirequest au kuifanya kwenye kamera. Kwa hiyo chochote utakachokuwa nakifanya kwenye kamera, zile layer zote zitarespond ile tabia au yale mabadiliko, ile movement itarespond. Umenielewa? Nitarudia tena, usinichoke. Nitarudia tena. Nitarudia tena. Nitakuja kufungua hii hapa kamera yangu, nitakuja kufungua sehemu ya transform, nitafuta hizi keyframe zote. Maana yangu ni kwamba unapotaka kufanya motion kwa kutumia kamera, hakikisha unazingatia kuweka keyframe kwenye point of interest pamoja na position. Hapa point of interest na position tofauti kabisa unavyofanya motion kwa kutumia position, kwa kutumia scale kawaida. Maana yake kule tunakuwa tunatumia specific parameter, labda kama ni scale ni scale. Lakini kwenye movement ya kamera tunakuwa tunazingatia parameter mbili, Point of interest pamoja na position. Kwa hiyo unapotaka kuweka point, utaweka point, utaweka keyframe kwenye hizo parameter zote mbili au properties zote mbili. Haya, mfano nakuja kuweka labda keyframe hapa, nataka logo yangu ikishafika sekunde ya 2 iwe hivi. Maana yake nitaweka point kwenye point of interest pamoja na kwenye position. Baada ya hapo nitarudisha nyuma. Sawa? Nitakuja kuangalia nataka nitengeneze motion ya aina gani. Hizi zote unaweza ukazitumia ukaweka ukatengeneza motion kwenye keyframe moja. Kwa mfano hapa mimi nataka nitumie kwanza izoom, cha kwanza izoom kidogo au isogee nyuma, cha kwanza isogee nyuma. Sawa? Cha pili nije kuchukua orbit. Zote action zote zifanyike kwa wakati mmoja. Ifanye hivi. Sawa? Kwa hiyo itakachofanya itafanya hivi. Pap. Itakuwa hivi. Sawa? Maana yake hapo nitakuja kuweka keyframe zangu easy easy. Nitakuja hapa nitasema easy easy, nitakuja kwenye graph editor nitafanya hivi, nitavuta na huku zote nitaziselect, nitavuta. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hiki hapa. Sawa? Itakuwa kitu kama hiki. Umeelewa vizuri? Itakuwa kitu kama hiki. Na ukisema labda mimi nataka hapa katikati kabla haijafika, nataka kabla haijafika hapa nataka niongeze iwe imeizoom kwa ukubwa. Nataka izoom kwa ukubwa labda hivi, alafu ndio irudi. Sawa? Itakuwa hivi. Sawa, hivyo. Kwa hiyo hapo nitakuja nita select hizo keyframe, nitakuja hapa, hii nitarudisha chini hivi. Maana yake hapo nitakachokifanya nitafanya hivi, na hii hapa nitaivuta hivi. Very simple. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hiki hapa. Sawa? Au unaweza kusema mimi hii nataka nipeleke huku, itakuwa hivi. Na hii hapa nataka ilalie upande wa huku. Kwa hiyo itakuwa hivi. Sawa? Japokuwa iko very fast, unaweza ukasogeza hivi ili isiwe haraka sana hivyo. Umeona? Sawa? Ni wewe tu utakavyotaka motion yako iweje. Kwa hiyo naweza nikatoa nikafuta tena nikuonyeshe tena. Maana yake hapa utakachokifanya utaweka keyframe hapa, utaweka keyframe kwenye point of interest pamoja na position. Huku utaangalia motion ambayo unataka ziweze kufanyika zile object zako zote. Kwa mfano mimi nitatumia hii hapa dolly towards. Nitabonyeza hapa kwa kukandamiza bila kuachia, afu napeleka juu, nabonyeza tena, napeleka juu mpaka zote zisionekane. Napeleka juu, nabonyeza, napeleka juu, nakuja tena nabonyeza tena, napeleka juu. Ni very simple ku control motion kwa kutumia kamera. Ni very simple. Nakuja nabonyeza tena, napeleka juu. Kwa hiyo keyframe zangu hizi za kwenye inapoanza kwenye 0 0, it means zile logo zinakuwa hazionekani. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi. Umeona? Motion yako itakuwa hivyo. Hapo ukiwekea easy easy inakuwa super. Unaweza ukazisogeza labda kupata motion ya haraka, kwa sababu keyframe zikikaribiana it means kwamba motion yako inakuwa ina take place faster. Umeona kitu kama hiko. Hivyo. Umeweza kuona? Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya mojawapo ya kutumia nini? Ya kutumia camera movement. It means una uwezo wa kutumia hizi hapa. Unaweza kutumia hizi. Na kwa mfano nataka hapa mwanzoni, hii kazi yake kubwa ni kuzoom na kurudisha. Inategemea unataka logo yako ianzie ikiwa haionekani kwenye kioo au ikiwa inaanzia nyuma. Kwa hiyo hii una kazi yako. Ukibonyeza hii ukipeleka nyuma, ukipeleka chini, it means logo yako inakuwa inatoka nyuma. Kwa mfano nitapeleka nyuma zaidi.
Nitapeleka nyuma zaidi. It means logo yako itakuwa na kadri inavyokuja huku itakuwa inatoka nyuma hivi. Umeelewa? Nikifuta hapa, utaandaa wewe ni kwa namna gani hiyo motion yako ifanyike. Ukichukua hii hapa, hii pan, it means logo zako unaweza kuzipeleka zianzie juu. Unaweza kuzipeleka zianzie juu, maana yake zitakuwa hivi zote kwa pamoja. Maana yake kamera inakuwa ina control layer zote ambazo zipo katika mfumo wa 3D hata kama ziko 200. Maana yake hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa mpaka sasa hivi. Sawa? Haya, twende tukafanye action ya logo au motion ya logo ambayo nilitaka nikufundishe hapa. Na motion yenyewe ni hii hapa ya logo. Hii hapa. Hapa kuna layer nyingi ili zilizoweza kuunda hii 3D. Ndio maana unaona layer nyingi hizi, hizi layer nyingi. Na hizi layer zote nazicontrol kwa kutumia camera movement. Umenielewa? Kwa hiyo turudi huku. Hatua ya kwanza kabisa nilichokifanya hapa, naomba unielewe. Sawa? Hatua ya kwanza kabisa nitatoa hizi keyframe. Nitazifuta, nimesahau, nitazifuta hizo keyframe kwenye upande wa kamera. Baada ya hapo, kitu ambacho nimekifanya, nisikize kwa makini. Ukisha import logo yako iliyo katika mfumo wa PNG, umesha import umeweka hapa. Hata hii kamera pia naweza nikaifuta kwa sababu bado muda wake kuitumia. Sawa? Ukisha kuwa tayari umeshaweka layer yako hapa, na hii hata kamera bado naweza nikaitoa hiyo kamera kwenye layer, nitatoa. Ukisha kuwa umeimport logo yako kwenye timeline hapa, hauwezi ukaitumia hii logo kwa sababu tunachokitumia tunaita Vegas plugin ndio tunaitumia ili kuweza kutengeneza stroke kwenye logo yetu. Sasa ili tuweze kuitumia Vegas, tunatakiwa logo yetu iwe katika mfumo wa kuwa editable. Lazima logo yetu iwe editable. Ili kuweza kuifanya logo yetu kuwa editable, utakuja hapa kwenye layer, utaiselect layer yako husika ya logo ambayo ipo kwenye mfumo wa PNG. Sawa? Baada ya hapo utakuja hapa juu sehemu ya layer, hapa kwenye layer utabonyeza, kisha utashuka chini mpaka sehemu ilipoandikwa auto trace. Auto trace utabonyeza hapa. Ikisha kuja hii utabonyeza okay. Ita process logo yako itakuwa tayari imeshatengeneza aina nyingine ya layer ambayo inaitwa auto trace. It means logo yako itakuwa iko editable. Kwa hiyo hii logo ya chini ambayo ni original tutaifuta, haitatumika tena, au utaiacha. Utakuja kuzima tule hapa, utakuja kuzima hii hapa. Hapo unaweza uka right click ukaja kwenye rename, uta rename jina ambalo labda haitumi hii, labda end process, unaweza kaandika end layer, end layer. Unaweza kaandika neno lolote lile ambalo unatamani ambalo wewe unaweza ukalikumbuka baadaye kwamba hii ndio logo yetu ambayo original logo. Kwa mfano hii hapa logo yetu ya kwanza, tukiturn off haya macho huku pembeni kuna vitu kama macho. Ukizima hii maana yake ile layer yako unakuwa haionekani. Nitakuja kui switch ile layer yetu original. Layer yetu original ni hii hapa. Kwa hiyo tunaenda kui switch off. Tunakuja ku turn on ile layer ambayo tumeweza kuitengeneza. Sawa? Tunachokifanya hapa, nitakuja kwenye composition setting huku, kwenye composition setting yangu juu huku, hapa juu kabisa kwenye composition setting nataka ni change background au nibadili muonekano wa background yangu. Sawa? Nikija hapa kwenye background nikibonyeza, nitakuja kuchagua ambayo kidogo inaelekea kwenye dark dark kidogo, nipate muonekano fulani ili maandishi yangu meupe pate kuonekana. Nikiweka background nyeupe maandishi hayataonekana vizuri. Kwa hiyo nitashusha rangi yangu kidogo nipate rangi ambayo maandishi yangu yatakuwa yanaonekana vizuri. Let's say hapa. It's okay. Nitabonyeza okay. Nitakuja hapa nitabonyeza tena okay. Sawa? Hii sehemu ya composition setting ndio inatumika pia kubadilisha hata background ya video yako. Unaweza kubadilisha hapa. Unaweza kubadilisha hapa au uka create solid. Ni wewe tu utakavyoamua, lakini zote zinatumika. Umeelewa vizuri? Sasa kitendo cha ku auto trace logo yako, utapata logo hii hapa ambayo ni mpya. Hii hapa logo yako. Umeelewa vizuri? Sasa hii logo tunakuja kuiwekea effect inaitwa Vegas. Inaitwa Vegas. Utakuja huku kushoto kwenye sehemu ya effect and preset.
Inaitwa Effect and Preset. Nafikiri kwenye programu yako ipo upande wa kushoto, utakuja utasearch kitu kinachoitwa Vegas. Vegas, hii hapa. Utaichukua hii Vegas yako, utaibeba, utakuja kuitupia kwenye layer yako ambayo ni Auto Trace logo. Utatupia hapa. Ukishatupia utapata kuona muonekano wako. Utaenda kwenye effect control ili uweze kucontrol ile effect uliyoiweka kwenye layer, ambapo ni huku juu kushoto hapa. Setting ambayo tutaifanya hapa, tutakuja hapa kwenye blend mode, tutakuja kuchagua transparent. Logo yetu ile isiweze kuonekana, yani fill ya logo isionekane. Tunataka tu tuone stroke peke yake. Sawa? Kwa hiyo hakikisha kwenye blend mode hapa kwenye sehemu ya rendering, utakuja sehemu ya blend mode utaweka transparent badala ya over. Utaweka transparent, kisha utakuja hapa kwenye color utabadilisha rangi, nitaweka nyeupe. Baada ya hapo nitakuja kwenye width. Width maana yake unaongeza stroke width. Stroke width, nitaongeza stroke width. Naweza nikaongeza kwa kiwango ambacho labda naweza nikaweka 13, let's say. Baada ya hapo utakuja hapa sehemu ya segment juu, weka 0 kabisa au weka moja, weka moja. Ushaelewa? Baada ya hapo njoo kwenye hardness, ongeza mpaka kiwango cha mwisho. Weka namba 1. Njoo kwenye starting off, I mean start opacity utaweka 1. Njoo kwenye mid point opacity weka 1. Njoo kwenye mid point position weka 0.999, maana ndo namba ya mwisho kabisa. Wewe utaongeza mpaka namba ya mwisho itakapofika. Baada ya hapo tunakuja kwenye end opacity weka 1. Umenielewa? Baada ya hapo tunachokifanya tutakuja kuongeza hii stroke width. Maana yake utakuja kwenye sehemu ilipoandikwa width hapa, width utaongeza width kwa kiwango ambacho unaona kabisa kwako itakuletea matokeo mazuri. Let's say ni hii hapa, au unaweza kuongeza zaidi. Let's say ni hapa, mimi nafikiri imekaa mkao hapo. Baada ya hapo ukishamaliza kufanya setting kwenye Vegas, umeelewa vizuri, utakuja moja kwa moja kwenye layer yako, kwenye hii layer ya auto trace utawekea 3D pap, na hapa chini kwenye ile logo yako ambayo umeiturn off wekea 3D pia. Tutakuja kuitumia baadaye, utaona kazi yake ni nini. Umeelewa vizuri? Sawa. Na tuhakikishe hii logo inakuwa juu. Hii logo iwe juu. Tutabeba tu layer yake. Ukitaka kuhamisha layer iwe juu au chini, unabeba tu hapa ile, unaweza kuibeba hii kwa kubonyeza bila kuachia, afu unaipeleka kwa juu hapo, unaidondoshea kwa juu. Ukifika kwa juu hapo unadondoshea tu. Umenielewa? Kwa hiyo logo yetu hapa ipo katika mfumo wa 3D. Umenielewa? Ipo katika mfumo wa 3D. Sasa tunachokifanya sasa hivi tunaenda kufanya animation ya stroke. Tunaenda kufanya animation ya stroke. Animation ya stroke ni hii hapa. Sehemu inaitwa length hapa. Tukipunguza length unaona logo yako hiyo inakuwa ina animate hivyo. Sawa? Haya, tutakuja hapa sehemu nataka ikishafika sekunde ya moja, sekunde ya moja, sawa? Nataka ndio iwe imefika stroke yako imejaa hivi. Kwa hiyo nitaweka keyframe hapa kwenye length. Baada ya hapo nataka ikianza mwanzoni huku, nataka hii stroke isionekane. Nitakuja kuweka 0 hapa. Nitabonyeza, nitaweka 0. Itakuwa haionekani. Kwa hiyo unaona keyframe zangu hapa hazionekani. Ili ziweze kuonekana utabonyeza U kwenye keyboard. Bonyeza U kwenye keyboard utaona keyframe zako hizo hapo. Sawa? Sasa kuna keyframe ukishafungua U, kuna keyframe utaziona ziko nyingi kwenye mask 1, kwenye mask 2, mask 3. Sawa? Hizi keyframe unaweza ukazifuta hapa. Unaweza ukazifuta tu zenyewe ukazifuta. Tunachokihitaji ni hizi keyframe ambazo zipo kwenye upande wa Vegas ambao ni length. Hizi hapa. Kwa zitakuwa hivi. Ukibonyeza itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa ili kuzifanyia easy easy utaziselect. Hata zile keyframe za juu unaweza ukaziacha tu, hazina shida. Hizi unaweza ukaziacha tu au ukafuta. Ni wewe tu utakavyoamua. Lakini lengo letu tuna focus kwenye hizi keyframe ambapo ukiangalia kushoto kwako kwenye time, kwenye layer zako imeandikwa Vegas. Hii hapa Vegas ndio tunadili nayo. Kwa hiyo utakuja hapa utaziselect hizi keyframe, uta right click, utakuja kwenye keyframe assistant, then utasema is easy. Baada ya hapo utakuja kwenye graph editor, utaselect graph yako, utafanya hivi. Mimi nitatengeneza graph yangu katika msingi hii hapa. Alafu nikibonyeza nikistart hapa itakuwa hivi. Umeona? Itakuwa hivi.
Iko very fast. Sasa nikitaka iwe very slow, it means kwanza nitaongeza distance ya hizi keyframe, nitaongeza distance hapa hivi. Afu nita preview tena. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo sio mbaya sana. Nitaangalia tena. Unaweza kusema niongeze tena. Utaongeza kwa kiwango ambacho utaona wewe inakupa matokeo mazuri. Usikalili, angalia, yani ongeza kwa kiwango ambacho wewe ukipreview unaona inakupa matokeo mazuri. Hivi. Sasa kitu kingine, hii sehemu ya rotation. Hii nikiongeza rotation it means kwamba nataka nibadilishe mjongeo wa ile animation stroke. Maana yake kwa mfano sasa hivi animation yetu na animate inakuja inaishia hapa. Si ndio hivyo? Inaishia hapa. Kitendo cha kuongeza hapa, cha kubadilisha, it means unakuta unatengeneza mazingira ambayo animation yako ije imalizikie. Sawa? Ndio utakuwa unazungusha hapa sehemu ya rotation. Yenyewe hii sehemu ya rotation hautaweka keyframe. Utazungusha tu kwa kiwango utakachokiona sawa. Haya, sasa hivi nimeweka rotation yangu au animation yangu imalizikie huku. Umeona? Kwa hiyo na wewe utafanya hivyo hivyo. Na wewe utafanya hivyo hivyo. Ukitaka kuwekea keyframe ni wewe tu mwenyewe. Ukitaka kuwekea keyframe ni wewe mwenyewe. Unaweza ukasema labda hapa sasa hivi niweke 0. Nataka niweke labda, mwingine anaweza akabonyeza hapa, anaweza akaja akabonyeza hapa. Sijakufundisha expression lakini naomba unisamee. Sijafundisha, naomba niachane na hii kitu. Utachanganyikiwa. Sawa? Naomba niache, utachanganyikiwa. Sitaki uchanganyikiwe. Sawa? Tuanzie tu hapa hapa, tumeweka keyframe kwa kutumia length, maana yake kuna keyframe inapoanza mwanzo, zile stroke zako zinakuwa ziko hazionekani, lakini kadri zinavyoenda huku mpaka inafika kwenye sekunde ya 3, maana yake ile logo yako inakuwa imeshakamilika, stroke inakuwa imeshakamilika. Umeelewa vizuri? Sitaki nikuonyeshe expression yoyote kwa kutumia hii rotation. Naomba tuishi tu. Tujifunze kwa kutumia hiki kitu ambacho nakuelekeza hapa, animation ya stroke kwa kutumia length peke yake. Nikisema niende kwenye rotation nitakuchanganya. Itakuwa hivyo. Sasa baada ya hapo umeweza kuona tumeshamaliza kwenye swala zima la kufanya animation kwenye upande wa stroke animation. Baada ya hapo unaweza ukafuta hizi hapa. Mimi nafikiri hizi keyframes zifute tu ambazo hazina kazi hapa. Baada ya hapo tutafunga. Sasa tunachokifanya, tunaenda kutengeneza kamera. Sawa? Tunaenda kutengeneza kamera. Kabla ya kwenda kutengeneza kamera, tunataka tu duplicate, tutengeneze namna fulani ambavyo, sawa? Si unanielewa vizuri au bado unielewi? Tumeshamaliza kufanya animation ya stroke tayari. Naomba tuishie hapa. Wewe uamini kwamba tumeshamaliza kufanya animation ya stroke. Tukiplay sasa hivi hapa, animation yetu ikawa ina animate hivi. Tunachokifanya, tunataka tutengeneze hii extrude hii hapa, huu muonekano wa ku-extrude, unaona inakuwa kama katika muonekano wa 3D, huu muonekano wa hii logo yetu. Sasa ili tuweze kupata muonekano huu wa 3D, tunachokifanya ni kwamba utakuja huku kwenye layer yako. Sawa? Umeelewa vizuri? Tunachokifanya hapa, tunakuja kwenye kufungua position kwenye logo yetu ya auto trace, tunakuja kufungua position. Sawa? Tunakuja kufungua position. Si unanielewa vizuri? Tunafungua position hapa. Position, alafu tutakuja kubonyeza hapa sehemu ya position. Unapokuja kubonyeza kwenye sehemu ya hii sehemu ya stopwatch, shikilia alt kwenye keyboard. Shikilia alt kwenye keyboard. Tunakuja kuweka JavaScript kodi. Sawa? Shikilia alt kwanza. Ukishafungua tu position yako, shikilia alt kwenye keyboard bila kuiachia, alafu njoo bonyeze hapa sehemu ya stopwatch. Kama unaweka keyframe vile. Bonyeza hapa. Ukishabonyeza utakutana na kitu kama hiki hapa. Umeona hiki? Utakutana na hiki kitu. Sasa hapa kwenye hizi kodi kuna maandishi ambayo nitakupatia. Mimi nitakuja kuyafungua kwenye music, nafikiri text hii hapa nitaifungua hii document, nitakuja kucopy hizi text, nitazicopy. Kisha nitakuja kwenye programu yangu ya Adobe After Effects, utabonyeza haya maandishi yako, alafu utapaste hapo, utapaste. Ukisha paste, baada ya kupaste, hizi ndio zitatusaidia sisi kutengeneza zile extrude path, sawa?
Itatusaidia kutengeneza ile extrude. Baada ya hapo ninachokifanya, sawa, nitakuja kutengeneza kamera. Baada ya kuweka tu hiyo kodi kwenye position, nitakuja kutengeneza kamera. Nitakuja kwenye new, nitatengeneza kamera hapa. Hakikisha unazingatia 50 mm, nitasema okay. Baada ya hapo nitakuja kuchukua hii orbit, nitakuja kubonyeza hiyo orbit, then nitafanya hivi. Nitapeleka juu kuiround juu, nafikiri unaelewa. Nabonyeza tu afu napeleka kama napeleka kwa juu hivi. Hivi. Umenielewa? Hata hapa naweza nikaifanya hivi, nikaizoom kwa kutumia hii hapa tunaita dolly towards cursor. Nilisema kwamba hii kazi yake ni kubonyeza na kuzoom. Utakuwa una zoom layer zote ambazo zipo katika mfumo wa 3D kama unavyoweza kuona. Lakini pia hii hapa orbit kazi yake ni kuzungusha hii. Umeona? Kwa mimi nitazungusha kidogo hivi ili nipate kuona ile extrude inayoweza kuitengeneza. Nikishaanza kuirotate mpaka hapa, hatua inayofuata nakuja kuduplicate hizi layer. Nitaduplicate mara 30. Sawa? Kuduplicate nitashikilia control bila kuachia, alafu nitabonyeza D D D D D. Kadri unavyobonyeza utakuwa unaona hapa kwenye screen yako unaendelea kuextrude. Umeona? Zina extrude kutengeneza 3D, muonekano wa 3D. D D, utaendelea kubonyeza, utaendelea kubonyeza mpaka utakapoona kwamba ni sawa. Let's say hapa mimi nimeona kwangu ni sawa. Hapa nikija kuzininio hivi, unaona logo yako una uwezo ukairotate, ukaifanyaje, zikiwa zote layer zote, maana yake unazicontrol kwenye kitu kimoja. Layer zote unazicontrol kwenye kitu kimoja. Unaweza ukaona hivi. Unaweza kuona layer zote unazicontrol kwenye kitu kimoja. Na hata kama utaplay, it means kwamba zile stroke zitakuwa zina animate kwa wakati mmoja hivi. Umeona? Kwa hiyo zitakuwa hivi. Kama kompyuta yako iko slow, utasubiri irende kwanza, utasubiri iprocess, then utaona tukio linafanyika kama hivi. Very simple kabisa. Sawa? Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio lengo langu, tulitaka tuone tutengeneze hii extrude. Kwa hiyo ile kodi ni muhimu sana kwenye position, ndio itakusaidia wewe kutengeneza huu muonekano wa 3D. Yani ukiwa una duplicate zile layer zako zitakuwa zinapishana kwa namna ya kuweza kutengeneza 3D. Muonekano wa 3D kama unavyoweza kuona hapo. Sasa kitu kingine ambacho nataka ni muhimu sana, nitakuja kurotate bado, kurotate kidogo hivi mpaka hapo ni sawa. Kitu muhimu ambacho nataka kukizingatia. Sawa, utakuja kwenye hii layer yetu hapa ambayo tuliificha, nitakuja kubonyeza P, hii layer ambayo ni logo yetu original, nitakuja kuibonyeza P, sawa? Nikishabonyeza P, very simple kabisa. Tutakuja kuitumia baadaye kama kawaida, na hapa napo tutakuja kuweka kushikilia Alt kwenye position, nitabonyeza hapa, kisha hapa nitaweka ile script. Nitaweka ile script. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo hakuna kinachoharibika. Kwa mfano niki turn on hapa, utaweza kuona ile pale logo yetu. Nitaificha. Nitafunga hapa. Sasa ukishamaliza hivyo vitu vyote au hizo hatua zote, baada ya hapo nitakuja kwenye layer ya chini kabisa, layer ya chini ili kuweza kutengenezea nini? Kuweza kutengenezea kivuli. Nikishakuja kwenye hii layer ya chini, nitakuja kwenye effect, nitakuja kuibadilishia rangi. Sasa hivi unaiona hiyo ina rangi nyeupe. Nitakuja kuwekea rangi nyeusi kwa kutumia, nitabadilisha rangi kwa kutumia tint. Kwa nitakuja kwenye effect and preset, nita search kitu kinachoitwa tint, T I N T. Nitachukua hii tint yangu, nitaipeleka, nitakuja kuiwekea kwenye hii layer yangu. Nitaibeba, nitakuja kuitupia kwenye hii layer yangu ambayo nataka niibadilishe rangi. Baada ya hapo, hapa kuna rangi nyeusi nitaacha hivi hivi, nitakuja hapa chini kwenye rangi nyeupe, nitabonyeza, nitakuja kuweka rangi nyeusi pia. Kwa layer yangu ya chini umeweza kuona ile kule ina rangi nyeusi. Baada ya hapo, nataka nitengeneze kivuli, kiwe katika mfumo wa kivuli. Kwa hiyo nitakuja kuwekea kitu kinachoitwa fast radio fast blur, fast blur. Ukiandika tu fast itakuja hii hapa radio fast blur, nitaibeba. Sawa? Nitaibeba, nitakuja kuitupia hapa kwenye layer yangu, sorry. Nitakuja kuitupia hapa kwenye layer yangu, umeweza kuona. Kwa hiyo zote utaona nikibonyeza hii layer yangu utaona ile effect zote ambazo niliweza kuziapply kwenye hiyo layer. Maana yake hapa kuna tint lakini kuna radio blur. Sasa hapa kwenye radio blur kuna kitu kimoja muhimu.
Sawa? Nitakuja hapa hii sehemu ya anchor point hii hapa, nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza, nikija huku utaona inanionyesha hivi. Nikitendo cha kubonyeza hapa sehemu ya anchor point tu, nikija kwenye screen yangu itanionyesha kitu kama hiki hapa. Hiki maana yake nachagua upande ambao ionyeshe kwa first blur, it means kwamba inatawanya kile ile layer yangu ambayo ina rangi nyeusi inaiwekea blur, lakini blur yake inafanya kama vile, kwa mfano huku ni kama unamulika tochi. Nikibonyeza hapa, it means naruhusu kile kivuli changu kielekee kushoto. Kwa mfano nikija kuchukua tena, nikibonyeza hapa, nikija kuwekea huku, naruhusu kile kivuli changu kielekee kulia. Kwa hiyo the more utakavyochukua hii na kuweza kuiposition, maanake hii itafanya kama vile inamulika kutokea huku kuja kushoto. Nikija kuongeza hapa amount, unaongeza amount ya kile, unakuja kuongeza amount. Kuna kitu kikubwa sana nimekikosea hapa. Kuna kitu kikubwa sana nimekikosea. Kikubwa sana nimefanya mistake. Kuna kitu kikubwa sana nimefanya mistake hapa. Mistake kubwa sana nimeifanya. Sasa niwaombe radhi. Naomba tufute, tuache hii auto trace ya kwanza kabisa tuiache. Hizi nyingine zote tuzifute. Nitazifuta hizi zote nyingine. Samahani, kuna kitu kimoja unaona hii logo yangu inavyokuwa na hiki kivuli kinakuwa hakikai sawa. Nitazifuta. Kuna kitu ambacho kimoja tu tumekikosea. Sawa? Kabla ya kwenda kuduplicate, manake hatua iliyofuata ni kwenda kuduplicate. Kwenye ile hatua ya kwenda kuduplicate, kabla hatuja duplicate layer nyingi, baada ya kuwekea position ile script tumeshaweka kila kitu, umeshaona yani tumeta hizi layer mbili, hii tulioficha tayari tumeshawekea ile script kwenye position hivi tayari, na huku kwenye hii auto trace yetu kabla ya kuduplicate layer nyingi ili kuextrude, maanake tayari tumeshawekea ile script kwenye position. Sawa? Baada ya kumaliza hapo, kitu muhimu utakuja, kitu muhimu ni kwamba sawa, utakuja kuselect hizi layer zote mbili. Sawa? Utaziselect layer zote hizi mbili, kisha uta right click, yani manake logo original na ile auto trace, utaselect zote mbili hizi, uta right click. Sawa? Bado kuna kitu nakihitaji. Kuna kitu nakihitaji. Utakuja kwenye auto trace hii hapa, uta right click kwenye usiselect zote. Select ya kwanza, auto trace kwanza, utakuja kwenye sehemu ilipoandikwa pre-compose. Pre-compose nataka effect yangu nikiweka ipate kuenea kwenye screen mzima. Ndio maana pre-compose unaifanya layer, manake hapa iko independent. Layer yako iko yenyewe tu hapa. Layer yako iko yenyewe tu. Nataka layer yangu ninapokuwa nime ku-pre-compose, maana yake itakuwa imejaa kwenye screen. Nitakuelewesha kwa nini maana ya nitakuelekeza vizuri maana ya pre-compose hapo mbele, sawa? Kwa hiyo hapo utakachokifanya, ukishawekea ile position script yako, utakuja right click, utakuja kwenye sehemu ya pre-compose, sawa? Ukishabonyeza pre-compose, utakuja hapa sehemu ya move all attribute into new composition, utasema okay. Sawa? Baada ya hapo utakuja hii kwenye end layer, uta right click, utakuja kwenye pre-compose, then utakuja kubonyeza move all attribute into new composition, utabonyeza okay. Sawa? Baada ya hapo sasa ndipo tunakuja kwenye hatua, umeelewa vizuri, lakini ukisha pre-compose, wakati mwingine ile layer zako zinakuwa katika mfumo ambao zinakosa kuwa katika mfumo wa 3D. Kwa hiyo hakikisha unazirudishia 3D zake kama kawaida. Umeelewa? Unazirudishia 3D zake. Wakati mwingine ukiprecompose layer yako inakuwa inaji switch off ile 3D. Kwa hiyo hakikisha unairudishia 3D yake. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo, kama kawaida naweza nikachukua, inaona imezoom sana, nitachukua hii hapa toli towards, nitarudisha nyuma kidogo hivi. Baada ya hapo sasa nitakuja kuduplicate. Nitakuja kuduplicate kwa kiwango ambacho nitaona nitaduplicate, lakini huku unaona kabisa hakuna chochote.
Sawa? Huku unaona hakuna kinachoongezeka. Huku hamna kitu kinachoongezeka. Sasa ukiona una duplicate, umesha pre-compose, kumbuka utakapo pre-compose, sawa, utakapo pre-compose inajitoa katika mfumo wa 3D. Hakikisha unairudishia 3D. Lakini pia utakuja kuangalia kwenye upande wa position, je, script ipo? Position. Unaona script hamna. Kwa hiyo utarudishia tena script. Utakuja utabonyeza hapa, shikilia alt, bonyeza hapa, utakuja kupaste zile text, utairudishia. Na hii hapa kadhalika pia kwenye auto trace yetu utabonyeza P, utashikilia alt, then utakuja kubonyeza hapa kwenye position ili kurudishia ile script. Wakati mwingine ukiprecompose inakuwa inajiondoa, inajiturn off. Kama kuna script inaiondoka, kama ipo ilikuwa katika mfumo wa 3D inaondoka, inakuwa layer ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha unazirudishia zote. Baada ya hapo ndio utakuja kuduplicate sasa. Utabonyeza hii auto trace, utabonyeza control, shikilia control alafu bonyeza D D D D D D. Utaona pale ile effect yako ya 3D inaongezeka pale. Umeweza kuona, umeona umepata muonekano mzuri wa 3D hapo. Umeweza kuona huu hapo. Sasa tunaenda kuweka ile layer yetu ya mwisho kabisa, tunakuja ku apply tint. Tunakuja ku apply tint kama mwanzo, nafikiri tulikuwa tulikosea tu. Tunakuja ku apply tint, tulisahau ku pre-compose. Tunakuja ku apply tint kwenye ile layer yetu ya mwisho. Tutahakikisha hapa tunaweka 0, imekaa 0, imekaa nyeusi, na hapa pia tunaweka nyeusi pia hivi. Then tutakuja kuweka fast blur, fast radial fast blur hii hapa. Tutaweka fast radial blur. Umeweza kuona sasa hivi. Ehe, sasa kitu ambacho kipo sasa hivi nikija kwenye radial fast blur hapa, nikibonyeza hapa, nikileta hii, nikibonyeza hapa, umeona kivuli chako sasa hivi akiniletei ile limitations kwamba kimeishia wapi. It means inakupa kivuli ambacho kimetawanyika vizuri ikiwa layer yako ipo katika mfumo wa pre-compose. Lakini kama hauta pre-compose, my friend, itakuletea shida, hautapata muonekano mzuri. Umeelewa? Nafikiri utakuwa umenielewa mpaka hapo. Baada ya hapo unaweza ukaona sasa muonekano halisi wa logo yako hivi. Itakuwa hivi. Umeweza kuona itakuwa kitu kama hiki. Umeona? Itakuwa hivi hivi. Itakuwa hivi hivi. Umeelewa? Itakuwa hivi hivi. Sasa tunaenda kufanya animations. Tunaenda kufanya animations kwenye upande wa kamera. Sawa? Tunaenda kufanya animation kwenye upande wa kamera. Hii nitarotate hivi kidogo na nitahakikisha narudisha hii dolly towards, nitamove iende nyuma kidogo mpaka hapa. Nataka logo yangu ikimalizika mwishoni kabisa ndio ifikie hapa. Sawa? Kwa hiyo nitakuja juu kabisa kwenye layer ya kamera hii hapa. Nitaifungua ile arrow yangu ya kuangalia kulia, nitaifungua. Nitafungua sehemu ya transform. Baada ya hapo nitaweka keyframe leo. Ikishafika sekunde ya 3 nataka logo yangu ndio ionekane hivi, maana yake nitaweka keyframe kwenye point of interest pamoja na position. Baada ya hapo, ikiwa mwanzoni hapa, ikiwa hapa mwanzoni logo yangu inapoanza kuanimate, sawa? Inapoanza kuanimate, it means kwamba nitaizoom, nitazoom, nitazoom hivi, sawa? Alafu nitachukua at the same time, yani na zoom alafu nakuja kuchukua ile tools nyingine ambayo inaitwa orbit ya kurotate, nitairotate logo yangu hivi. Nitarotate logo yangu hivi kidogo tu katika muonekano fulani hivi mpaka hapa. Utarotate bila kuachia, utarotate mpaka kiwango ambacho unaona kwako imekaa poa, labda mpaka hapa. Umeelewa? Kwa hiyo hizi hapa nikizileta mwanzoni hapa, it means kwamba nikiwa naanza logo yangu ikiwa inaanza hivi, itakuwa hivi, itaanza hivyo, itamalizikia hivi.
Sawa? Ngoja imepata kurenda hapo kwanza, afu tuone itakavyofanya. Itaanza hivi, pap. Hivyo. Umeweza kuona? Pap. Hivyo. Ni kitu rahisi sana, rahisi sana. Hautumii nguvu, ni rahisi sana. Umeelewa vizuri? Itakuwa hivyo. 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 Sawa? Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo ninachokusihi hapa, wewe fuatilia zile step ambazo nimekufundisha. Ni rahisi sana kuweza kuitengeneza hii logo, motion yake. Ni rahisi sana. Sawa? Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi hapa, umeona logo yetu ilivyoanzia, maanake hapa tulizoom kwa kutumia hii hapa kabla tujaweka keyframe, maanake unakuja una hizi keyframe, baada ya kuweka keyframe ya kwanza, hizi keyframe nyingine zinajiadd automatic. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ukisha kuja kuzoom, maanake hapa tulizoom, nakumbuka, sorry. Cha kwanza hapa tulizoom, ambavyo tumezoom kwa kutumia hii dolly towards, tukaja kuchukua hii orbits, tukairotate kidogo vipi, tukawa tumetengeneza motion ya hivyo. Kwa hiyo itakuwa inatoka hapo, itakuwa inatoka hapo kwenda huku mpaka kutulia hivi. Kwa hiyo hapo utakuja uta select zote hizi, uta easy easy, kisha utakuja hapa sehemu ya graph editor, uta select upande wa kushoto, upande wa kulia, utasogeza hivi hivi, uta select tena, utasogeza hivi, utengeneze huu mlima katikati. Baada ya hapo utaplay upate kuona. Itakuwa kitu kama hiki hapa. Ni very simple kabisa. Ngoja ipate kurenda, imalize kurenda hapa. Alafu ikija ku preview mara ya pili utaona vizuri. Utaona vizuri mara ya pili. Sawa? Ni rahisi tu, wala usichanganyikiwe. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Mara ya pili itarenda vizuri hivyo. Umeenda kuona logo yako inakuwa ina animate very smooth, wala hautumii nguvu kubwa. Ni rahisi, wala hautumii nguvu kubwa. Kwa hiyo unapata kitu kama hiko hapo. Umeweza kuona? Unapata kitu kama hiko, very very simple hivyo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ambavyo huwa tunatumia kamera. Tunatumia camera movement ili kuweza kucontrol object zote ambazo zipo katika mfumo wa 3D. Zenyewe haiwezi ikafanya kazi kwenye layer za kawaida mpaka layer iwe katika mfumo wa 3, iwe 3D layer, ndio utakuwa na uwezo wa kuitumia kamera ili kuweza kucontrol hizo layer zote na kuweza kufanya zi obey au zitengeneze motion iliyo au ambao zibehave, I mean zibehave action moja au movement kwenye movement ya aina moja. Nafikiri mtakuwa umenielewa. Natafuta msamiati ambao nikikuelezea basi utapata kufahamu moja kwa moja. Kwa hiyo hizi zote kwa kutumia kamera utakuwa na uwezo wa kucontrol layer zote ambazo zipo katika mfumo wa 3D ili ziweze kupokea motion ya aina moja au kitendo cha aina moja. Ukipeleka hivi na yao zote, layer zote zinafuata, ukipeleka kule layer zote zinafuata. Ni kama mtu anayetumia gimbal kwenye kamera. Kwa nafikiri utakuwa umenielewa. Asante sana. Karibu tena next time. Tumeishia hapa. Hii ndio inaitwa stroke logo animation. Thank you.